Yaani umeweka pesa na uko na watoto wa kusoma, waenda Mombasa, waenda mji mwingine kukula Disemba, na uko na watoto wa kusoma. Umekaa kwa room na mke wako na watoto, mko holiday. Wewe mwanaume kweli akili iko sawa? Hii pesa si ungesomesha nao watoto wako? Huyu mwanamke kwanza umempiga mwaka mzima, sasa ndio unampeleka out. Na wewe pia umedanganya, umepelekwa out. Angalia simu yake, kama haina password ni mwanaume kweli, kama iko na password ujue ndio kipi anapelekwa out. Makofi hakuna makofi ndugu yangu. Haleluya, haleluya. Wacha niachie hapo, wengine wananiangalia hivi. Kwa hivyo pastor, umeharibu ile holiday bwanangu alikuwa amepanga. Holiday ni hao watoto hao, hao wa shule hao. Mpeleke nyumbani akae na shosho. Hata kama utanunua mbuzi wachinjiwe wakule. Wewe mtu mzima hujawahi kula mbuzi, sasa hii umekalia mbuzi unararua kweli. Akili imeenda wapi? Unakaa kama mtu ambaye mwaka mzima hajanunua hata mbuzi wangapi. Na tarehe 31 anasema tunahesabu 5, 4, 3, 2, wanavuka mwaka 1, 0. Oh! Hakuna kitu amefanya mwaka mzima. Unasherehekea nini? Na maisha yako ni mzigo hata kwa dadako. School fees umetoa kwa dadako. Chakula imebidi ndugu yako mwingine akutumanie. Haujaishi hata siku ngapi. Madeni unadaiwa, Fuliza, Mshwari, Mkopa, Mboga. Na unasherehekea mwaka huo imepita. Heri ujiunge na sisi hapa tumtafute Mungu. Mwaka ujao tuone wema wa Kristo. Kama wengine wanapona, nasi tubarikiwe. Wengine wakibarikiwa, nasi tubarikiwe. Salimia mtu, muulize umekuja lini? Mwambie hii sura ni mpya.